Ushindani mkali unatarajiwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa ugavana kaunti ya Nairobi, ikiarifiwa kwamba kwa mara nyingine tena timu za handsheki na Tangatanga zitapimana nguvu. Na tume ya IEBC tayari imeviagiza vyama vya kisiasa kuwasilisha majina ya wagombea kufikia tarehe 28 mwezi huu ili kuandaa mchujo. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi tayari kimeng'oa nanga huku wawaniaji wawili wa kike wakitangaza rasmi azma yao ya kuongoza kaunti ya Nairobi.
Roho waku mũnyotokia.
Mbunge wa awali wa Starehe Margaret Wanjiru aliyemkaribisha naibu rais William Ruto katika kanisa lake la Jesus is Alive Ministries amejitosa uwanjani. Inakisiwa kuwa Margaret ataungwa mkono na Mike Sonko aliyeondolewa mamlakani. Sonko na Wanjiru ni wanasiasa wenye tajriba katika siasa za Nairobi.
We're going to have a candidate who is a compromise candidate between Raila and Uhuru for us to be able to campaign for him. And that team, I can bet, will be the winner. And this is Nairobi. This is not Msambweni. This is Nairobi. It will go the Kibra way. And we'll make sure we have delivered.
Agnes Kagure, mwanabiashara maarufu, pia ametangaza nia ya kuwania kiti cha Nairobi. Tume ya uchaguzi na mipaka imeagiza vyama vya kisiasa kuwasilisha majina ya wagombea kufikia tarehe 28 Disemba mwaka huu. Baadaye IEBC itachapisha majina hayo na kutangaza mchujo wa vyama katika siku 7. IEBC imeratibu kampeni kuanza rasmi tarehe 18 Januari mwaka wa 2021 hadi tarehe 15 Februari mwaka wa 2021. Kampeni zitafanyika kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.